Bwana, wewe unastahili sifa, Mungu wa mwanzilishi. Wewe ni Mungu mwema, ndio maana tunakusifu kila wakati. Wewe ni Mungu unastahili sifa na utukufu. Oh, kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Lisifiwe,
Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe, usifiwe.
Utafutiwa dhambi toka rohoni mwako, jitahidi uingie damuni mwa Mwokozi. Utafutiwa dhambi toka rohoni mwako.
Hallelujah.
Jamani, kumbukeni enzi ya zamani.
Let us remember those days.
Tumetoka wapi? Mungu wetu wa mwanzilishi.
Where are we? Where is the God of the founder?
Mbona tuchukuliwe na maneno yasiyo na maana?
Why are we taken by very nothing?
Mbona tuzimwe na shetani?
Why are we silent by the devil?
Tuache upendo wa ndugu.
We are where is the love, brother love?
Kumbukeni mlitoka wapi.
Remember where you came from.
Haleluya!
Hallelujah.
Turudi kule tumsifu Mungu wetu kutoka moyoni.
Let us all go back there. That will glorify our God from our heart.
Haleluya!
Hallelujah. You read for us.
Tusome 17 4:10 Matendo 4:17, usiteremke hapo chini.
Verse 17. The book of Acts 4:17 going down.
Wewe umezima wapi kwa kusahaulishwa ulikotoka?
Where are you silenced? By being made to forget.
Tusomee.
Read for us.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Endelea.
Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak to all nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara madhubuti imefanyika,
A very big sign has been done.
lakini watu wanaona uchungu, wanazima.
But then people are bitter. They want to silence it.
Wanasema watu hawa tuwatishe wasiendelee kulitaja jina la Yesu wala kulihubiri.
They say, these people, let us threaten them, that they may not continue mentioning the name of Jesus Christ, or maybe preach about it.
Usifikirie watu ni nani, ni shetani atakufuata wewe leo.
Don't think those are people. It's the devil. He's coming to you today.
Umeona ishara madhubuti kabisa.
You have seen a very big sign.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini si kwamba atakuacha, atakufuata akuletee jambo lingine zito.
But it's not that he's going to leave you. He will come to you and to bring to you another difficult thing.
Lengo unyamaze, usimshukuru Mungu ili usimtukuze Mungu.
The idea for you to be silent, that you may not thank God, that you may not glorify God.
Lakini wakasema, angalieni wenyewe, kama ni haki kwetu sisi kunyamaza,
But then they say, you look, if it is right for us to be silent, that we be silent and stop mentioning about the name of Jesus Christ.
tunyamaze sisi, tuache kulitaja jina la Yesu. Ninyi angalieni wenyewe, lakini sisi hatutaacha sisi kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia.
You judge. But we cannot stop speak of what we have seen and what we have heard, that we may be silent.
Ati tunyamaze?
We cannot be silent.
Hatunyamaze. Haleluya!
Hallelujah.
Tuna shetani anakufuata, anakuambia kama ndugu yule anaenda dhambini, wewe ni nani?
So the devil is following you and telling you, oh, if that brother is going to sin, who are you?
Wewe ndio washikilia kuokoka.
You are the one who is firm in salvation.
Wewe wamzidi wokovu wake yule ndugu yule dada yule
Are you more than the salvation that he has?
aingiaye mkahawa ule,
And he's going to that bar.
anaingia pale maana amesahau yule,
He's going there because he has forgotten.
amenyamazishwa na shetani.
He has been silenced by the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anayekumbuka Mungu aliyeniokoa mimi na kuniponya TB zile, kaswende zile, asma zile, hata leo ningekufa ningesahauliwa.
But anybody who remembers, God who delivered me and healed me from tuberculosis and those syphilis and from that asthma, and even today I would have been buried and forgotten.
Leo nimtende Mungu dhambi.
But then today I commit a sin to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kusikiliza mwili, mwambia shetani toka kwa jina la Yesu.
Because listen to my body or flesh, you are telling the devil, go away in the name of Jesus Christ.
Mtu aonaye saa yote alikotoka, hofu ya Mungu inaandamana yeye saa yote.
Anybody who sees always where he came from, the fear of God will always abide with him.
Si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
It's not easy for him to commit a sin to God.
Pale Mungu aliponitoa mimi, hata saa hii ningekuwa kaburini ningesahaulika.
Where God took you from, and even at this time I would have been laid in the tomb and forgotten.
Leo nimtende Mungu dhambi, niibe pale.
But then today I commit a sin to God that is still there.
Kama nitakufa maskini nife maskini.
If it's dying poor, let me die poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anakunyamazisha, utakaa masikini mpaka lini?
Because the devil is silencing you, for how long shall you be poor?
Utakaa bila kitu mpaka lini?
For how long shall you be poor?
Utaona unaacha uaminifu wako,
So you find that you are no longer faithful because you have forgotten all that you saw.
maana umesahau uliyoyaona. Lakini waonao saa yote utukufu wa Mungu, si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
But all those who saw the glory of God at all times, it's not easy for them to commit a sin to God.
Hata dhambi ikaja usoni mwake,
Even if a sin comes to their face, they'll fear what I saw and the glory of God that I saw.
anaogopa. Niliyoyaona mimi na utukufu wa Mungu niliona mimi, leo niingie dhambi ile, leo nichukie aina ile, leo niingie uchungu na dada yule.
And today I go to that sin. Today I hate that way. Today I become bitter against that one.
Mungu aliyeniokoa mimi, hata kama ana kombo,
God who saved me, even if there is anything crooked, it is the devil that has made him to be that way.
ni shetani ndiye alimfanya awe kombo hili. Mimi nitampenda, maana mimi nilipendwa.
But I love him because I was loved,
Mungu hakuhesabu dhambi zangu na makosa yangu, akamtoa Yesu mwana wa pekee aje duniani.
and God did not count my sins and my transgressions, and he gave Jesus his only begotten Son to come to the world.
Mbona mimi nihesabu makosa ya mwingine? Mbona mimi nihesabu mwingine makosa yake?
Then why should I count the evil of other people?
Na Mungu anasema sameheni mtasamehewa, achilieni mtaachiliwa.
And God is saying, forgive and shall be forgiven. You pardon and shall be pardoned.
Haleluya!
Hallelujah.